Surah Al-Fatihah imeteremka Makka. Sura hii iliteremka Makka kabla ya hijra kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Imeitwa Al-Fatiha, yaani kifungulio, kwa kuwa ndiyo sura ya mwanzo katika mpango wa msahafu mtukufu, nayo ni sura ya mwanzo iliyoteremka kwa utimilifu wake. Na sura hii inakusanya jumla yaliyomo katika Qurani, na kama kwamba huu ni mukhtasari wake, na baadaye yatakuja mambo kwa tafsili babu babu. Na makusudio ya Qurani ni kubainisha tauhid, upweke wa Mwenyezi Mungu, na kubainisha ahadi na bishara kwa muumini mtenda mema, na kubainisha ahadi na onyo kwa kafiri na mtenda maovu, na kubainisha ibada, na kubainisha njia ya kufanikiwa duniani na akhera, na hadithi za waliomtii Mwenyezi Mungu wakafuzu, na hadithi za waliomuasi wakaangamia. Sura Al-Fatiha inakusanya kwa ufupi na kwa kuashiria makusudio haya, na kwa hivyo ndiyo ikaitwa pia Ummul Kitab, yaani msingi wa kitabu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
الحمد لله رب العالمين.
Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote.
الرحمن الرحيم.
Mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
مالك يوم الدين.
Mwenye kumiliki siku ya malipo.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada.
اهدنا الصراط المستقيم.
Tuongoe njia iliyonyoka,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
njia ya uliowaneemesha, sio ya waliokasirikiwa wala waliopotea.